Zilikuwa huku kwamba ilikuwa shida umeme, na umeme ulikuwa tulipo kusajili tangu 2021 nenda rudi tukafika hadi leo, tunakwenda tukarudi na mazungumzo ya wahusika, mainjinia wakaja wakapima na tulifurahia sana ujaji wao, lakini tu baada kuna changamoto zilituganda katikati hapo, wanakuja baada ya mwezi mmoja mara mbili tena hatuwaoni, mpaka tukafika hadi miaka hii tulipata tangu 2025 2021 tulipoanza kusajili, tukaona leo kesho, leo kesho, tangu COVID-19 mchango ule tulichangiwa na yeye tupate huduma hiyo, lakini bahati mbaya nzuri, nenda rudi, maguzo yalikuwepo saa teni pote pamejaa. Tukaona sisi maombi yetu haya labda miezi miwili atafikia, maguzo yamekwisha, kama tusubiri, na tukazungumza na kuzungumza mpaka sasa hivi toka na hali subirini mpaka maguzo yaje, zana zimepungua, lakini zitakapofika tu kazi itamalizika. Lakini haikuishia hapo, tumekaa tena miaka nenda miaka rudi, tunakwenda tukarudi. Tangu tulikuwa wageni katika shirika, alhamdulillah tumepata wenyeji. Tukiingia ZECO tu tunaambia watapete Kiungani hao, watapete Kiungani tena, kila mmoja wanaonyeshana ndo hao ndo hao. Lakini tunapenda kufuatilia hili jambo ili umeme utufike. Ukitufika umeme tutaepukana na mengi. Ndugu zetu walikuwa na punzi zao watapata ajira, kulima, hata yale mambo ya nishati kwenda kukata maji ya watu wataepuka, watakuwa washapata ajira huku, na ndugu zao walikuwa na punzi kidogo. Yote hayo hayakutufaa, nenda rudi nenda rudi mpaka tumefika leo. Tunaona manufaa ndo kama haya, umeme unakaribia, na tunajituma wenyewe vijana wa huku tukishirikiana na watu wachache wazee, nyanyua gogo, simamisha magogo ambayo ya laini kubwa ambapo ya mita 14 tunaweka mabegani, ili tunataka huduma ifike, lakini bado nenda rudi mpaka tumefika leo mwezi wa 6 wa 7 huu, labda huenda na Mwenyezi Mungu atufanyia busara, atupe uwezo na hawa vijana wanaokuja wawili watatu watumalizie kazi yetu. Na hapo ndio tulipoona kwamba tumefurahi kwamba watu wa Pete Kiungani na wao matunda ya mapinduzi wameyatumia. Hiyo ndo hali zetu tuliokuwa nazo, na vijana wamefurahi, wanajituma, wanavunja kazi zao, tunasimamisha nguzo. Sekta hii yani hadi tulikuwa tunafuatilia hotuba zake kesho asubuhi, mchana. Tulikuwa sisi tena tungepita mwezi huu tungekwenda ZECO tukalizungumza, jamaa, hii hotuba ya mzee wetu mnaipinga, mbona umeme haufiki mashambani? Na katoa taarifa hii umeme utufike. Lakini kabla mwezi huo kufika, na wenzetu walitufikiria, jamani, hawa wenzetu tunapiga deti sana, kwa vile twendeni. Kama kuja tumewapokea, alhamdulillah, nashukuru. Wito wangu wa shirika la umeme hili, kila vipindi mara mbili tatu hutoka mi, lakini huduma ziwafikie kwa wakati wateja. Na nilipopata taarifa nguzo imeanguka, tena wasichukue wiki mbili, kwa sababu ndio imeanguka hiyo, wasingoje mpaka ishatoa athari tena tunakwenda mbio. Wawe ikitoka taarifa wafike, tutazalisha si huku, na tuliponunua umeme tofauti na ndani ya nyumba, tutamwaga maji, tumwagilie, tumwagilie, huduma tapata. Na huu mji wa Pete sasa Kiungani bado unaziona nyumba mbili tatu, lakini na hakika baada ya miaka miwili mbele, ndugu zangu, ndugu yangu Hamisi nitamuarifu sasa, enjoy tazame Kiungani ulivyoiona mwanzo na leo, huku kote kutakuwa na majumba.
Furaha yangu kubwa sana sababu kulima ilikuwa nalimia kwa jenereta, mafuta bei iko juu. Kwa hiyo nikipata huduma ya umeme kilimo kitakuwa cha urahisi. Shirika umeme tunawaomba kwamba watupe ushirikiano mzito na sisi tutawapa ili hii kazi tumalizie faster faster. Kasi yao sasa hivi inaridhisha kweli kweli. Sasa kama ilikuwa 90% sasa hivi tuko kwenye 85%, kwa hiyo imebakia 5 tu tumalize kazi. Vijana wenzangu nawaomba tushirikiane, maeneo yapo, je tupige kazi, tusikae viamboni tu tukashiriki mambo yalikuwa hayana maana. Kwa hiyo tujeni tulimeni, kilimo ndio tajiri kwa mnyonge. Uongozi wa Dr. Ali Hussein Mwinyi ni mzuri sana sana, sababu miundombinu tunaiona mingi sana kuhusu mambo ya umeme. Tumetoka kule kwamba nyumba ipo hapa ulipie sijui 500,000 si laki ngapi, sasa hivi ukilipia 200,000 tu moto unawaka ndani. Kwa hiyo tumenufaika sana. Dr. Mwinyi mitano tena.
Tumekuja katika kijiji hichi cha Pete kutokana na kilio cha wateja wetu kuhusu huduma yetu ya umeme. Wanahitaji huduma ya umeme. Tumekuja kuangalia ile eneo na tushaanza process hizo kuwasogezea huduma moja kwa moja. Tushajenga line kubwa HT au 33 kVA na sasa hivi tunashughulikia laini ndogo. Kwa hiyo tunasambaza nguzo hizi ndogo za LT na kuanza kusimamisha ili kumalizia ujenzi huu wa umeme katika kijiji hichi cha Pete Kiungani. Kutoka leo hapa tukijaliwa takriban siku 14 tukijaliwa tumeshamaliza. Sababu ya kuchukua muda mrefu ni kwamba wateja ni wengi, kwa hiyo tuliwapa muda kidogo wastahimili mpaka tukiondoka kijiji fulani tutaingia kijiji. Kwa hiyo tulipomaliza kule tumeingia hapa moja kwa moja. Tokea tumeanza kazi hatujapata changamoto yoyote hapa. Kwa tunawashukuru labda wateja wetu wa kijiji hichi cha Pete Kiungani.
Kwa ushirikiano wao wapo vizuri kwenye ushirikiano. Tukiingia hapa tukapigia simu tu tumefika, basi nao wanafika, tunashirikiana vizuri, buruta nguzo, kusaidiana kufyeka, wanafyeka, kata tawi wanakata, alhamdulillah, kwa hiyo wapo vizuri. Wito ni kwamba shirika la umeme limeingia hapa Pete kwa kujenga hizi laini zetu za umeme, kwamba hizi laini zisikae free, tumejenga kwamba itumike. Kwa hiyo na wao wajitokeze kwa wingi sana kwenda kujaza fomu kule kwa ajili ya kupata hii huduma, kuendelea kutumia umeme, usikae. Wito wangu kwamba wawe walinzi katika hii miundombinu yetu ya shirika la umeme kutoka nguzo mpaka nyaya, kwa sababu kama tunavyosikia sasa hivi kuna matatizo kidogo ya watu, inawezekana hata pengine umeanguka mnazi umepiga laini, basi watoe taarifa haraka ili kuja kurekebisha hilo tatizo. Na pia vile wakifyeka kukushanya vile majiti hizi takataka za kutia moto, kwa makini sana wasiweke karibu na nguzo au nyaya zetu hizi za umeme. Nguzo hizi za mafuta kidogo, kwa ikikamata moto kidogo tu inawaka, na ikiwaka hata kupiga simu pengine hata ukijafanya nguzo tayari ishakatika, kwa hiyo ni hasara kubwa itakuwa.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.